Madaktari nchini KMPDU kutangaza kusitishwa kwa mgomo wa madaktari nchini, wahudumu wa afya katika kaunti ya Vihiga wameapa kuendelea na mgomo wao, wakidai kuwa bado kuna masuala ambayo serikali ya kaunti hiyo imekuwa ikipuuza kwa muda na kwamba ni sharti yaangaziwe kabla ya wao kurejea kazini. Wahudumu hao wakiwemo madaktari, wauguzi pamoja na maafisa tabibu walikita kambi nje ya lango kuu la ofisi ya gavana wa kaunti hiyo Wilber Ottichilo, wakimtaka gavana huyo kutoa mwelekeo kuhusu swala la kuwapandisha vyeo pamoja na nyongeza ya mishahara kwa madaktari waliohitimu.
Comrades power! Comrades spirit! Niko njaa siwezi karanga, oe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala.
Hii strike ya Vihiga sio kama hiyo strike iko national. Wadau hawa wanajificha nyuma ya hiyo strike ya national, lakini mimi nawaambia leo kwamba hata hiyo strike ya national ikiisha, ya Vihiga haitaisha, kwa sababu hawajarekebisha yale ambayo yalipeleka madaktari wa Vihiga kwenda on strike. Tunasema kwamba hii serikali imeamua inataka ifanye kile ambacho hakuna serikali imefanya. Inataka wanasiasa waingilie kwa mambo ya wafanyikazi wa serikali. Civil servants wanataka politicians waanze kuingilia kwa mambo ya civil servants. Kwa miaka na mikaka tumekuwa tukiitisha promotions. Tumekuwa tukisema kwamba madaktari wetu wamehitimu walipwe kama madaktari waliohitimu. Tumekuwa tukisema nurses waandikwe kazi. Tumekuwa tukisema wapandishwe cheo, huku wanatuambia hawana pesa.
Aje sasa.
Tumekuja tuone, je, ni kweli hawana pesa?